Refresh.
It's another Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV and tupo na FEROOZ, mmoja kati ya wasanii mahiri kabisa kwenye muziki wa Bongo Fleva. Ni msanii wa kitambo sana ambaye amefanya vizuri sana sana sana. And I'm stepping leo kwenye Refresh, and as you know lately ana kazi yake mpya ambayo amefanya na G Nako, ngoma inaitwa Excellent. Na swali ni kwamba G Nako ni msanii ambaye amefanya kolabo nyingi sana na ameshirikishwa kwenye ngoma nyingi sana na wasanii wengi sana. Nasema ni mzuri sana kwenye upande wa chorus, kwamba anafanya vizuri sana na anaua. Imekuwaje mpaka umeamua kumtumia G Nako huyo huyo ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana, na wewe pia umeamua kuminclude kwenye kazi yako?
Yeah, G Nako ndo hivyo kwa sababu pia ni msanii mwenzangu muda mrefu, unajua tunakutana kwenye events tofauti tofauti, unajua. So mara nyingi tukikutana kwenye ma studios nini tunaongea, bwana inabidi tufanye kitu mwanangu, si unajua zile ya one day tufanye kitu fulani. Kwa hiyo ikafika tu moment sasa tukatafutana tu, bwana bwana, vipi uko wapi mwanangu? Na ukiangalia vizuri mimi nakaa karibu na G huko maeneo ya Sinza, naye anakaa maeneo ya huko chuo. Kwa hiyo ikawa rahisi tu kusogea maeneo ya studio pale kwa Mocco Genius. Ya nikamuita bwana njoo studio. Ya ilikuwa ni vibe tu, yani kwa kifupi mizuka tu, hata tulikuwa tufahamu tu kitu gani tunakifanya, lakini mizuka kukutana tukatengeneza chemistry fulani, kitu kama hicho kimetoka.
Na tukurudishe way back, kipindi kile umeachia ngoma yako ya Starehe ambayo ilifanya vizuri sana, ilifanya poa mpaka Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alikukabidhi zawadi ya gari, and stuff like that. Lile gari ukaenda kuliuza. Labda ushawahi kujutia kuuza lile gari kutokana na usumbufu wa usafiri ambao unaupata?
Hapana, sijawahi kupata shida ya usafiri. Sawa, unajua sometimes usafiri unaweza ukapata shida, kwa hiyo hata ukiwa na gari pia unaweza ikawa pia tatizo, unajua. Yeah, sometimes hata gari inaweza kaharibika, ukashikuta kama unashindwa kutoka, na tena utafute usafiri mwingine. So mimi sometimes yani inakuwa ni ngumu kupata nini shida ya usafiri, kwa sababu ukiangalia Bongo usafiri upo tu, yani kuna usafiri aina nyingi, yani kutembea gari, ukiachana na gari binafsi, kuna hizo Taxify, kuna Uber, kuna nini vitu ambavyo vipo simple tu sasa hivi, kwa hiyo haviumizi kichwa.
Issue nyingine ni kwamba hivi juzi kati we all know ili trend sana the fact kwamba LULUDIVA ashawahi kuwa mfanyakazi wako na mpaka akakuibia na vitu vingine kibao. Hata wewe pia umeshawahi kuzungumza kwenye moja kati ya interviews. Now ni kitu gani ambacho unajifunza kwenye maisha sasa hivi vile unamwona LULUDIVA tayari ana maisha yake, ni mwanamuziki mkubwa sasa hivi, ni maarufu, anajulikana na maisha yake, yuko vizuri yani. Ni kitu gani ambacho unajifunza kwenye maisha au umejifunza kwenye maisha kupitia hiyo situation?
Yani kwanza sijaelewa hapo ulivyosema nafasi yangu yake yeye na yangu mimi ipo tofauti vipi, kwa sababu mimi I still be FEROOZ, yani mimi nitaendelea kuwa FEROOZ na yeye LULUDIVA kama ni LULUDIVA anafanya music anakuwa ni LULUDIVA. So ukimtafuta hata mshabiki yoyote, kiangalia thamani yangu mimi na heshima yangu mimi kwenye game ni vitu viwili tofauti. Labda useme hata kwenye financial, labda sijui masuala ya financial wewe ni vipi, unajua, kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu, lakini mimi najiona nipo perfect, nipo vizuri, wala sina tatizo lolote na wala sina mapungufu yoyote kutoka, yani kusema eti kwamba labda LULUDIVA kuna kitu amenizidi au vipi, umeona bwana. Mimi still naishi maisha yangu, sitaki kuweka vitu vyangu transparent, kila mtu ajue kwamba eti FEROOZ ana vipi, anafanya nini, umeona eh? Kwa sababu hata wakati nilivyomwajiri sikutangaza kusema bwana nimemwajiri LULUDIVA, au baada ya kuwa mwanamuziki sikuwahi kuongea hata siku moja kwamba nimemwajiri LULUDIVA au vipi, na nilikuwa nafanya vitu vyangu mimi kama mimi. So ni hivyo yani, najua kama kujifunza unajikuta unajifunza vitu vingi, kwa sababu mimi kwanza nyimbo zangu zenyewe zinaelezea, nyimbo zangu nzuri zinaelezea. Ukifuatilia nyimbo zangu kuanzia za nyuma mpaka sasa hivi inazungumzia maisha yangu kwa asilimia kubwa sana. Ukiangalia wimbo wangu kama Wema Wangu Umeniponza, yeah, unamaanisha yani vitu kama hivyo.
Refresh.